Mechi ambayo hapa Ujerumani imepewa jina tamasha la mabao, mechi ya Mainz dhidi ya Leverkusen.
Mm. Goal Fest.
Ah.
Mainz, mtazamaji, walipoteza mechi hiyo magoli 4-3 dhidi ya Bayer Leverkusen katika mchuano uliopigwa kwenye uwanja wa Meva Arena, na naamini muliutizama mchuano huo na mulikwenda nao moja kwa moja.
Mm. Ndio tulioitangaza mechi hiyo na Josephat Charo. Mm.
Almanusra, Almanusra ingetoka sare kama ingeendelea, dakika 8 ziliongezwa, ilibidi tuache kutangaza na mechi ilikuwa bado inaendelea, tukajiuliza hizi dakika 8 zimetoka wapi?
Ah, nge nge. Mm.
Itakuwaje? Bayer Leverkusen wameonyesha ubabe wa kiufundi naweza kusema, na Mainz kwa bahati mbaya walijaribu kurudi mchezoni kunako dakika za mwisho.
Mhm.
Waswahili wanasema unakumbuka shuka wakati kumekucha.
Mm.
Kwa hivyo Mainz sasa hivi imesalia na ushindi mmoja tu katika mechi 6 za awali, wakionekana kupoteza kabisa mwelekeo wa msimu. Nianze na wewe Josephat, alafu nije kwa Saumu. Josephat, ipi siri ya Bayer Leverkusen baada ya kocha Erik ten Hag kutimuliwa na kuja huyu kocha mpya Hjulmand? Amebadilisha nini?
Nafikiri kuna mshambuliaji chipukizi tulikuwa tunamzungumzia sana Fofane Kofane amefanya Christopher Kofane amefanya kazi kubwa sana katika safu ya ushambuliaji ya Bayer Leverkusen, na nafikiri ulikuwa ni uamuzi mzuri kwamba yeye anamweka pale na anamwanzisha, akisaidiwa sana na wachezaji ambao bila shaka wana uzoefu kina Tapsoba nyuma huku na Andrich wakicheza vizuri sana.
Kofane. Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo kikosi bado kiko katika kipindi cha mpito na wachezaji wanaanza sasa kucheza kwa maingiliano mazuri. Tulikuwa tunamchanganya Exequiel Palacios na lakini ni Ezekiel Fernandez ambaye amecheza vizuri sana katika ile safu ya katikati.
Yeah. Anaitwa Ezekiel Fernandez. Mm. Sehemu moja.
Sports Lady utamkumbuka akishirikiana na Alejandro Grimaldo.
Mm, mm, mm.
Nafikiri kikosi cha Leverkusen sasa hivi kwa kasi ambayo wanakuja nayo, unaona sasa wamerudi katika sita bora, wakiendelea jinsi ambavyo wanafanya sasa hivi. Wachana na hiyo story ya Mainz kwamba ilikuwa ni pambano ambalo lilikuwa linakaribia ni kana kwamba likamilike sare.
Ndio.
Mm.
Leverkusen wakiendelea hivi wanaweza kupata ushindi hata katika mechi ambazo zinafuata. Saumu.
Naam, komea hapo sasa hivi bila shaka kutokana na muda. Kuna mechi hizi za katikati ya wiki, nazungumzia mechi za ligi ya mabingwa barani Ulaya, lakini tutakuja hapo baadaye. Nataka moja kwa moja tufululize kwanza hadi katika ligi kuu ya Premier kwa dakika chache, alafu twende mashinani kidogo. Majogoo wa Anfield, Liverpool walishindwa kuwika nyumbani baada ya kufungwa magoli 2-1 na Manchester United katika mechi ya ligi kuu ya Premier iliyochezwa jana Jumapili, na mashetani wekundu waliandika historia, Saumu, kwa kuibuka na ushindi wao wa kwanza katika uwanja wa Anfield tangu mwaka 2016 wakimaliza msururu wa miaka 9 bila kushinda uwanjani Anfield.
Naam. Mm.
Saumu, kwa muda mchache ama kwa sekunde chache nataka unieleze tu, Manchester United imeamka usingizini?
Mhm. Hapana, kwa sababu kwa namna mechi waliocheza nayo Liverpool ni timu ambayo sasa hivi katika mechi mbili tatu imeonyesha kwamba haiko imara, haiko thabiti. Wachezaji wake wanakosa kutumia fursa kuanzia Gakpo kupitia Mohamed Salah. Nilikuwa naitazama mechi na baadhi ya watu, mtu anasema kwamba Mohamed Salah kwisha nafasi yake. Kijana kama Isak ambaye ni usajili mpya pia alishindwa kufanya vizuri.
Ndio
Kwa hiyo siwezi kusema kwamba Manchester United imeamka kutoka usingizini, lakini walipata panya wa kufa.
walipata panya kufa. Kwako Josephat Charo.
Unajua Saumu, ulipomuuliza swali, ulipoanza kumuuliza swali alianza kucheka. Sasa alipoanza kucheka mimi nikajua tu ni yale mambo yake ya kupenda kunichokoza chokoza.
Watu wa Manchester United,
Anapenda kunichokoza chokoza.
Lakini
najua mashabiki ndio
Sikiliza, tumepiga
Joseph,
mnaumia.
mtu, tumepiga mtu, tumepiga mtu. Lazima mkubali kwamba tumepiga. Angalia Manchester United, Manchester United ni jina kubwa.
Yaani mtafikiri mmebeba kombe, kumbe mmeifunga kombe bado.
Ni timu ambayo inacheza duniani na mbinguni.
Mnasimama wapi kwenye jedwali?
Tutoke tuachane na hayo ya Manchester United moja kwa moja tuende sasa hivi nchini Tanzania huko, alafu baadaye tukipata muda tutarudi tena barani Ulaya.
Mm. Haya, Manchester tunayazungumza mpaka kesho.
Bila shaka huko nchini Tanzania, mtazamaji, ni kwamba Klabu ya Yanga imeanza rasmi mchakato wa kumsaka kocha mpya baada ya kuvunja mkataba na Romain Folz chini ya uongozi wa Rais Mhandisi Hersi Said. Hatua hii, mtazamaji, kumbuka, imekuja kufuatia matokeo yasiyoridhisha ikiwemo kipigo cha 1-0 dhidi ya Silver Strikers ya Malawi katika ligi ya mabingwa barani Afrika kilichokuwa ni kipigo cha kwanza kwa Yanga msimu huu. Na mwandishi wetu wa michezo huko Tanzania Mindi Joseph ametuma ripoti ifuatayo.
Wekundu wa Msimbazi Simba wanatarajiwa kuwasili nchini leo wakitokea Eswatini baada ya kuibuka na ushindi mnono wa mabao 3-0 dhidi ya Nsingizini Hotspurs katika mchezo wa mkondo wa kwanza wa hatua ya pili ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Meneja mkuu wa Simba Dimitri Pantev amesema ushindi huo ni matokeo ya juhudi kubwa za wachezaji na benchi la ufundi, huku akiweka msisitizo kuelekea mchezo wa marudiano.
All guys gave us enough efforts and I thank them for this.
Wachezaji wote wametupa jitihada za kutosha na nawashukuru kwa hilo.
And all players today, I think that enough motivated and they wish to take these 3 points and now this result will give us more confidence and of course we need to show this team respect next this is just first half, but also we will rotate our team because we have too many games in a short term of time.
Leo wachezaji wote walikuwa na motisha kutosha na walitamani kupata alama hizi tatu. Matokeo haya yatatupa kujiamini zaidi. Bila shaka tunapaswa kumheshimu huyo mpinzani katika mchezo ujao, kwa sababu huu ni kama nusu ya kwanza tu. Pia tutafanya mzunguko wa wachezaji kwa sababu tuna mechi nyingi katika muda mfupi. Wafungaji wa mabao matatu ya Simba Wilson Nangu na Kibu Dennis wamesema ushindi huo umeiweka timu katika nafasi nzuri kuelekea hatua ya makundi, huku akiahidi kuendelea kupambana hadi dakika ya mwisho.
Hakuwepo mchezo mrahisi, ulikuwa mchezo mgumu, lakini kwa maandalizi tuliyoyafanya, ukiangalia Simba ni timu kubwa na hususan michezo ya kimataifa tunaicheza kikubwa zaidi.
Kikubwa tu namshukuru mwalimu, alinipa maelekezo, nimefunga katika mechi kubwa.
Matokeo haya yanaiweka Simba katika mazingira mazuri kabla ya mchezo wa marudiano utakaopigwa Oktoba 26 kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Wakati huo huo, wananchi Yanga wameendelea na mazoezi ya kujiandaa na mchezo wao wa marudiano dhidi ya Silver Strike FC ya Malawi. Yanga inakabiliwa na kibarua kigumu baada ya kupoteza kwa bao 1-0 kwenye mchezo mkondo wa kwanza, hadi iliyochochea uamuzi wa kuvunja mkataba na kocha mkuu Romain Folz. Meneja wa timu ya Yanga Walter Harrison amesema kikosi kimejipanga kuhakikisha kinapindua matokeo nyumbani ili kufuzu hatua ya makundi.
Hii ni Champions League, haukuwa mchezo mmoja. Tunarejea nyumbani Benjamin Mkapa, sehemu ambayo imekuwa sehemu nzuri sana kwetu. Focus yetu iko Jumamosi na tunaamini kabisa tunaenda kuwapa furaha.
Yanga inahitaji ushindi wa kuanzia mabao 2-0 ili kujihakikishia nafasi ya kutinga hatua ya makundi ya ligi ya mabingwa Afrika msimu 2025 na 26. Wadau wa soka nchini Tanzania wametoa maoni haya kuhusu maandalizi na nafasi ya timu za Tanzania kufanya vizuri kwenye michuano hiyo.
Timu zinafanya vizuri mpaka hapa zilipofikia. Simba tayari ana uhakika, Azam tayari ana uhakika.
Sioni kama kuna sehemu ambayo amekosea, japokuwa kuweza kumtoa Romain kumwacha Patrick Mabedi, naweza nikasema ni mipango kazi ambao wao wameamua wanaingia kwa namna gani.
Kutoka nchini Tanzania ni mwanamichezo Mindi Joseph.
Ilikuwa ni ripoti ya Mindi Joseph. Kumbuka taarifa rasmi ya Yanga imeeleza kwamba kuachana kwao na Folz kulifanyika kwa njia ya maridhiano, wakati klabu hivi sasa ikitoa shukrani kwa mchango wake. Lakini yupo Romuald Rakotondrabe maarufu kama Roro aliyekuwa pia akihusishwa na nafasi hiyo, tayari ameondolewa kwenye orodha ya wagombea. Saumu na Josephat, yoyote kati ya nyinyi mnaweza kujibu swali hili. Kocha kufungwa mechi moja kweli kunamfanya apigwe kalamu?
Inategemea na maslahi na nguvu zimewekwa wapi na klabu. Ni kama hapa Ujerumani, Bayern Munich upoteze tu mechi moja mbili, hata kama wewe ni Pep Guardiola unaweza ukaondolewa.
Lakini mi sidhani kama ni hatua sahihi, kwa sababu mwanzo ndio anawajua wachezaji, pili anajua uwezo wa wachezaji uko namna gani mchezoni, mbali na mazoezini.
Ndio.
Kwa hiyo sidhani kama ni hatua nzuri, huko ni kuhaha tu, angetulia kwanza wakamwangalia angalau mechi mbili tatu, alafu baadaye ndio wafanye maamuzi, lakini ndio hivyo, haikuwa riski.
Wampe muda. Haikuwa riski. Tuhamie sasa nchini Kongo baada ya kushuhudia hatua ya kwanza ya mtoano kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa na shirikisho barani Afrika. Klabu za Kongo zimeshuka tena uwanjani kutafuta nafasi ya kutinga makundi ya michuano hiyo. Mwanamichezo wetu kutoka nchini Kongo Zuberi Ali ametuma ripoti ifuatayo.
Vilabu vitatu vya Kongo vilishuka viwanjani vikisaka tiketi ya kushiriki hatua ya makundi kwenye mashindano ya ligi ya mabingwa na shirikisho barani Afrika. Klabu ya AS Simba na Maniema Union walicheza karata zao mwishoni mwa wiki kwenye michuano ya shirikisho barani Afrika, ambapo AS Simba walichuana na Kaizer Chiefs. Akizungumza baada ya mtanange huo, kocha wa AS Simba Dahula Lupembe aliwamwagia sifa wachezaji wake akidai bado ni wageni kwenye mashindano hayo, lakini wamejituma. Maniema Union walikabwa koo na vijana wa Royal Leopards. Kocha wa Maniema Union Papi Kimoto amekiri kuwa walikuwa na kiwango ambacho hakikuridhisha, huku akiamini wataleta ushindi katika mechi ya marudio. Kuruhusu bao wakiwa nyumbani kumewapa wasiwasi klabu hiyo.
Malengo yetu ni kufuzu, tunatakiwa kwenda kushinda kule. Tutaifanya inshallah, tutarudi na ushindi hapa. Sijaridhishwa na matokeo, lakini basi inabidi kuikubali jinsi ilivyo.
Saint Eloi Lupopo wanaoshiriki mashindano ya ligi ya mabingwa ambao walibezwa nchini baada ya kuonesha soka ya kawaida na kupangwa na timu ya Orlando Pirates wameshangaza watu kwa kuwagaragaza vijana hao wa Mandela. Daniel Ndongo ni msemaji wa Saint Eloi Lupopo.
Tumefurahi sana kupata matokeo haya nyumbani, 3-0 ni ongezi mkubwa ambao unatupa nafasi kubwa ya kufuzu kwa hatua ya makundi. Wengi hawakutupa nafasi dhidi ya mpinzani hodari, lakini bado haijaisha. Tunapaswa kumaliza kazi huko Afrika Kusini. Ni lazima tuondoe kilicho bora zaidi.
Je, imani ipo kwa mashabiki wa soka nchini baada ya mechi za weekend? Kayumba Eric na Ramazani Kahambwe wanatoa maoni yao.
Toka mwanzo vilabu vya Kongo vilikuwa na pasenti ndogo kwa kufanya vizuri, ila baada ya matokeo tumeona klabu ya Simba kutokea Kolwezi ilishangaza watu kwa sababu ndo kwa mara ya kwanza wanacheza michuano ya Afrika. Ni matokeo mazuri.
Binafsi bado naipa nafasi kubwa sana Maniema Union kwa sababu ukiangalia hata takwimu yao msimu uliopita wamefanya vizuri zaidi wakiwa ugenini kuliko nyumbani. Kuhusu Saint Eloi Lupopo, ni upongeze sana uongozi wao kwa kuweza kufanya usajili. Tunaamini kule Afrika Kusini watakifanya kile kitu ambacho wamekifanya Lubumbashi, ambacho wengi wapendelevu wa soka walikuwa hawatarajii kama wanaweza kufanya kitu kikubwa kama hichi.
Mechi za marudio zitachezwa weekend ijayo. Zuber Ali, DW Michezo.
Nam, tunazitakia kila la heri bila shaka timu hizo za nyumbani kutoka nchini Kongo. Na tumesalia na takriban dakika moja hivi na ushee. Ningependa kwanza niwakumbushe kuhusiana na maandamano ambayo siyo ya kawaida yaliyotokea katika mechi za mwishoni mwa juma huko nchini Hispania. Saumu na Josephat, wachezaji wa La Liga walifanya maandamano ya kimya kimya kwa kukataa kusogea kwa sekunde 15 katika mechi zile zilizopigwa wikendi. Cha mno wanapinga uamuzi wa ligi kuandaa mechi mjini Miami kule nchini Marekani. Kumbuka La Liga imeandaa mechi hiyo kama sehemu ya mpango wa kibiashara wa ligi kuandaa mechi za mashindano ili kuwaletea kipato zaidi, jambo ambalo limezua mjadala mkubwa miongoni mwa washabiki, wachezaji na hata pia wadau wa soka. Kwa sekunde kama 15 kila mmoja, wachezaji munachukuliaje maamuzi waliofanya wachezaji?
Sikubaliani na uamuzi na waunga mkono wachezaji na waunga mkono mashabiki, kwa sababu mashabiki hawezi kwenda Marekani kwenda kutazama mechi yao ya ligi. Kwa nini wale wasisubiri ligi ikiisha ndo wakaandaa michezo namna hiyo, wakaenda wakafanya hizo mechi za exhibition za maonesho, manake ili kutangaza la liga huko?
Haya, Saumu, unakubaliana na Charo?
Mimi nadhani kwa akili ya mfanyabiashara naweza kusema kwamba hapa mnaangalia maokoto. Wachezaji wanahitaji maokoto kila wanapocheza mechi zao,
Shekeli.
Ndio.
wanalipwa sasampa ya kutosha, Watanzania wanasema. Kwa hiyo ni muhimu sana mechi kama hizi kuongeza nakisi katika maslahi ya wachezaji.
Na kesi ya
Siongezi, sipunguzi.
bajeti. Na kesi ya bajeti.
Asante sana Saumu, asante sana
Shagala bagala kabisa, maamuzi
Muda umekwisha, muda umekwisha.
Josephat Charo.
mengine yanakuwa bure kabisa.
Bila shaka na asanteni sana, asanteni sana. Natumai tungepata muda zaidi, lakini ndio hivyo, tunasema asante kwa kuwa nasi mtazamaji. Hadi hapo tunafika mwisho wa kipindi cha michezo wiki hii. Ni furaha iliyoje kuwa nawe kukuletea matukio moto moto kutoka viwanja mbalimbali vya michezo. Kwa niaba ya dawati zima la michezo, mimi naitwa Babu Abdalla. Kwa heri.
Asante sana Babu Abdalla kwa kuwa nahodha katika kikao hicho kikao hicho cha mahojiano. Basi hivi sasa msikilizaji, moja kwa moja unaenda kupokea mbiu ya mnyonge, mbiu ya mnyonge.